Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Karibu katika Instagossip. Hapa ni sehemu pekee kabisa ambapo unapata nafasi ya kuweza kufahamu story mbalimbali za mastaa na zile ambazo zinaonekana kutrend kwenye social media. Na mimi kama kawaida ni Victoria Mdemi. Sasa kinachoendelea hivi sasa huko mitandaoni ni baadhi ya watu ambao wameendelea kumpongeza ama kufurahishwa na maendeleo ya Aggrey Philemon mara baada ya kufungua duka lake la nguo za mitumba na kuachana kabisa na tabia alizokuwa nazo nyuma. Na miongoni mwa watu ambao wameonekana kumpongeza ama kufurahishwa na kile alichokifanya ama mabadiliko yake ni pamoja na bondia wa kimataifa ambaye si mwingine bali ni Hassan Mwakinyo, ambapo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba watu wangu wa nguvu, baada ya kufuatilia maendeleo yake kwa muda mrefu, nimeona leo ni uvunje ukimya, ni share hisia zangu juu ya vile ninavyojisikia kuhusu maisha ya huyu jamaa kwa jinsi alivyopambania maisha ya uwanaume wake. Sio jambo la dhihaka ikiwa utaingia kwenye uzito wa viatu vyake ama kutembea mwendo wake na maisha anayoishi, na ikiwa utafika alipo yeye, labda tunaweza kuelewa na kuheshimu ukubwa wa juhudi zilizofanyika. Akaendelea mbele na kuandika kwamba Mungu yupo, kuna mtu anaweza kupuuza ukizani kuwa habari hizi hazikuhusu, pengine ni sawa ikiwa mtu kama mwenye tabia kama zile alizokuwa nazo nyuma akiwa hatoki kwenye familia yenu. Mungu akubariki sana na atunze baraka zako kaka Aggrey, lakini pamoja na Lilian Mwasha. Sasa haya ameandika bondia Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii ikionyesha kwamba ni jinsi gani watu hupenda kuona baadhi ya watu wakiwa wana mabadiliko ama wanafanya vitu ambavyo watu wengine hawakutegemea kwamba wanaweza kufanikiwa na kuvifanya kwa ukubwa. Hii ni Dartaarifa TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu.